Sasa hivi ndivyo ambavyo zinatengenezwa kofia za kukunjwa kwa mikono. Najua kuna baadhi ya watu hawajui kwamba kofia zipo ambazo zinakunjwa kwa mikono. Hawajui kabisa, wanajua zote zinatoka kiwandani. Sio kweli. Kwa mfano hizi unazoona zimetengenezwa kwa mikono, na hata hii nyumba unayoiona yote kofia zake ni hizo zilizotengenezwa kwa mikono, ndizo zilizotumika kwenye hiyo nyumba. Na kuna tofauti gani kati ya hizi kofia za mikono na zile kofia special za kiwandani? Utofauti wake ni mdogo tu, kwa sababu bati ni zile zile ambazo zinazotumika kutengenezea kofia kiwandani na hata zinazotumika kutengenezea kwa mikono ni hizo hizo, ila utofauti unapokuja ni kwamba hizi hapa kale kamwinuko kake kajuu kale kamgongo kananyooka kanakuwa kama kafimbo, kama hivyo unavyoona hapo, yani kanakuwa ni kembamba kamenyoka kama kafimbo hivi, kamenyoka karefu kabisa. Lakini zile za kwenye kibati inakuwa ni pana, zile za kutoka zinazotoka kiwandani moja kwa moja inakuwa ni pana. Kwa hiyo wewe ambaye hujui kwamba kuna kofia zinatengenezwa kwa mikono, basi hivi ndivyo wanavyotengenezwa kwa mikono, na nimekujulisha leo ulijue hilo. Lakini wapo wanaolijua kwamba kofia zinatengenezwa kwa mikono, na hivyo unavyoweza kuona ndivyo ambavyo kofia za mikono zinavyotengenezwa, na zinatengenezwa vizuri kwa bora na ustadi wa hali ya juu, na hata zikaa kwenye nyumba baada ya kupalia nyumba unaona inapendeza na inavutia. Nadhani hata wewe mwenyewe unaziona hizo nyumba, hizo kofia ukiziona hapo chini na ukiangalia juu kwenye paa la nyumba, ndizo zinavyoweza kuvutia. Kwa hiyo kwenye swala la kuvutia, kwanza lazima ujue kuna vitu viwili. Swala la mtengenezaji, hakikisha ametengeneza vizuri na amenyosha na katika kiwango kizuri kinachotakiwa. Hilo sifa ya kwanza, lazima nyumba ivutie. Na jambo la pili, fundi wa kupaua, fundi paa, hakikishe amezipiga vizuri na zimenyoka vizuri, azinyoshe vizuri kabisa. Hizo pia zinaweza kuifanya paa likazidi kuvutia zaidi. Kwa maana hiyo, hii ni sifa ni sawa tu na zile inavyokuwa kiwandani. Kiwanda hata kikitengeneza kofia zimenyoka vizuri, ikiwa fundi huku kazi yake ataifanya ovyo, ataiboronga, basi ujue hata kule kwenye paa lake pale paa halitaweza kupendeza. Kwa hiyo hapo unaona hilo paa linapendeza kwa sababu fundi aliyepigilia hapo juu nimeweza kupigilia vizuri, na fundi aliyeweza kuzikunja hizo amezikunja vizuri. Lakini sasa kitu ambacho kidogo nilisahau, itakiwa nianze kutoa vipimo vya kwanza kukata bati, kuanza kuzikunja, namna ya kuzipanga. Lakini sasa hilo wazo lilinijia wakati tayari kazi imeshaanza, ndio nikapata wazo kwamba kuna watu nitakiwa wapate hii elimu ya namna ya kutengeneza kofia. Lakini kwa leo sawa, imeshatupita baadhi ya vipengele, lakini kwa wakati mwingine utaweza kujifunza. Nitaonyesha mwanzo mwisho namna tutakapokuwa kwenye site sasa, namna ya kutengeneza bati la kutengeneza kofia ya kukunja kwa mikono. Nitaonyesha kutoka tunapoanza kulichukua bati, kulikatakata, tunapoanza hatua ya kwanza kulipanga, kuvinyosha, kuvigonga mpaka tunahakikisha kofia imekamilika. Nitaonyesha hatua zote kwa wakati mwingine, lakini kwa leo tunaweza kufikia hapa. Ili uweze kuendelea kujifunza mambo ya ujenzi wa nyumba, nipigie kwa namba hiyo unayoiona, au unaweza kukutajia ni 0765 93 70 90. Hii namba unaweza kunipigia kwa simu ya kawaida au WhatsApp. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.